Akisisitiza jinsi serikali ya Kenya Kwanza itakavyowajumuisha wanawake. Mwanahabari wetu Daniel Kariuki yuko katika uwanja wa Nyayo na sasa tuungane naye moja kwa moja.
Kuanzia sasa Naibu Rais William Ruto atakuwa bila shaka akifika hapa na kutia sahihi mkataba na akina mama na kuhusiana na uongozi wa nchi. Ameshatangaza kuwa atakuwa akiwapa akina mama nafasi za uongozi 50% ya serikali, na ningependa tu kufahamu yale ambayo yatakuwa yakifanyika hapa, na ningependa kuzungumza naye Tabitha Karanja, ni seneta mtarajiwa katika kaunti ya Nakuru, akiwa basi anawania kiti hicho cha useneta chini ya chama cha UDA, na pengine niweze kuzungumza naye kuhusiana na siku ya leo. Asante sana kwa kuungana nasi hapa kwenye KTN News, bila shaka tukiwa kwa njia ya moja kwa moja. Naona tayari kina mama wamefika kwa wingi hapa tayari kwa siku hii ambayo wanasema ni siku kuu ya kina mama kwenye muungano wa Kenya Kwanza. Labda tunatarajia yepi ambayo yatakuwa yakifanyika?
Yeah. Leo ni siku kuu kwa wamama kwa sababu leo ndio tumekuja to sign a charter na wa incoming president, His Excellency Honorable Dr. William Ruto, kwa sababu nafikiri ile muhimu ni serikali yote ambayo itaundwa wamama wawe wamewezeshwa. Kwa hivyo mimi hata nataka kushukuru His Excellency kwa kutuita na kufikiria wamama na kujua hii kuendelea na kukuza nchi lazima I involve everybody, na wamama ni muhimu sana kwa society, kwa sababu ukiempower wamama, mumama mmoja una empower the whole village, una empower kijiji yote. Tumekuwa na serikali haijakuwa sana sana ikihusisha wamama ama that women empowerment. Mimi najua tunakuwaga na shida especially tukienda kwa biashara kwa sababu ya collateral. Wamama sana sana collateral zinakuwaga zimeandikwa bwana zao. Kwa hivyo unakuta mama ana struggle kuanza biashara yake, si kama kijana. Kwa hivyo mi najua hata leo kutakuwa our deputy president akiwa ndio incoming president, atahakikisha kwa hiyo charter tuna sign, atahakikisha kuna fund ameweka kando ya wamama ili wamama ata access, ili wakianza kuanza biashara zao wanaanza, kwa sababu saa hii kuempower watu ni kuensure kuna hiyo environment ya kufanya biashara na especially kukiwa ni kwa wamama.
Na niulize, inaonekana kama siasa za mwaka huu kina mama kweli wamehusishwa sana. Je, ni kusema kwamba nafasi ya kina mama kwenye siasa sasa imeweza kuafikiwa?
Yes, imeanza kuwafikiwa na mi naona kwa sababu wazee wamekuwa hapo mbele na hakuna maneno kubwa imeonekana. Sasa wameona lazima wa involve wamama na wazee wafanye kazi wakiwa pamoja, kama vile tunafanyaga kwa miji yetu. Miji yetu, our homes, lazima tuwe na tunaunda na wazee na wamama tukiwa kichwa moja. Kwa hivyo sasa ndio nimeona hii serikali itakuwa na wamama wengi katika the leadership. Na ukiangalia hata Nakuru County kwetu, unaona governor atakuwa mama, senator ni mama, na hata MP na MCAs utaona wengi ni wamama. Kwa hivyo wamama watu wamejua, ndio tu wale hawawezi kula kama watoto wajakula. Kwa hivyo nafikiri ndio hiyo, na tunafurahia ati wamama sasa wameonekana. Lazima kama unataka kuunda serikali lazima uwe na wamama wakiwa kwa serikali yako.
Na labda unaweza ambia, najua unawania kiti cha useneta kule katika kaunti ya Nakuru, unaweza waeleza wale wapiga kura lipi kuhusiana na kina mama?
Ya, wamama ni muhimu sana, na mimi hata nikienda kufanya kampeni zangu na naambia watu wachague wamama. Wamama ndio wanajali maslahi ya kila mtu kwa mji. Kwa hivyo wakichagua wamama, wamama watahakikisha watajali maslahi yao yote na watabadilisha maisha ya kila mtu.
Naam. Naam.
Asante.
Bila shaka tukikutakia kila laheri kwenye siasa hizi ambazo zinaendelea. Labda nimhusishe labda kiongozi mwingine pia aweze kutueleza kuhusiana na siasa za mwaka wa 2022 vile vile akiwa baadhi ya kina mama. Asante sana kwa kuungana nasi. Ni siku ya kina mama siku ya leo. Ni lipi ambalo unaweza sema likuu?
Mimi naitwa Mary Emase, aspirant Teso South. Leo ni siku ya kina mama, tunazindua rasmi muungano ya kina mama katika Kenya Kwanza. Kwa hivyo ile kikua ambacho naweza sema ni ya kwamba chama cha Kenya Kwanza ni chama ambalo inatambua kina mama, umuhimu wa mama kwa jamii. Na kwa hivyo leo hii tunasema tunakuja pamoja, ndiposa turudi kule mashinani, tushirikiane pamoja na watoto wetu, tuwaombe kura ya Kenya Kwanza, tuombe kura kwa wazee wetu, na kwa sababu hiki ndio chama ambalo itashughulikia maslahi ya kina mama kuanzia kule chini, kutoka kwa mama mboga, mama kuuza omena kwa soko, mama wa kuuza mitumba, na kila mama ni muhimu katika chama chetu.
Kuna wale ambao wanasema labda naibu rais amechukua nafasi hii ya kutia sahihi mkataba wa makubaliano na kina mama kwa sababu upande mwingine ambao ni wapinzani wake wameshamchukua Martha Karua kama mwaniaji ama mgombea mwenza.
Mheshimiwa Naibu wa Rais amesimama na kina mama tangu tuanze mwendo huu wa kutafuta kura na kushirikiana na Wakenya kwa jumla. Vile tunavyojua kwamba Mheshimiwa Naibu wa Rais ameshaweka sahihi mkataba na kila region. Na ndio kwa sababu tuliona akizunguka akizungumza na wananchi kuhusu economic blueprint ya kila sehemu. Kwa hivyo tayari kina mama wako ndani. Tuko pamoja leo tunazindua muungano ya kina mama kusimama pamoja na Mheshimiwa Naibu wa Rais. Ndio.
Kwa hivyo unaona kama hatua ambayo ameichukua siku ya leo itaweza kuwavutia kina mama na labda kupigia kura upande huu na kutopiga kura upande ambapo wana mgombea mwenza mwenye ni mwanamke.
Hii hatua ya leo kuzindua muungano ya kina mama itasaidia zaidi kulete kura mingi na kuleta wamama pamoja, na vile tunavyojua wale wapiga kura wengi ni kina mama. Kwa hivyo kuzindua huu muungano ni wa maana sana katika hiyo shughuli ya kuongeza kura za Kenya Kwanza.
Naam.
Ndio.
Asante sana, bila shaka ninakutakia kila laheri kwenye azima yako ya kisiasa kuweza kusaka nafasi hiyo ya kuwa mbunge.
Ndio.
Ni kuwa mbunge katika eneo la Teso Kusini. Na bila shaka nipate tu kumalizia na Mheshimiwa Cate Waruguru ambaye vile vile ni mmoja ambaye amekuwa mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Laikipia, ukiwa moja kwa moja kwenye runinga ya KTN News. Leo ni siku ya kina mama chini ya muungano wa Kenya Kwanza, na umekuwa mwakilishi wa kina mama kwa muhula ama kwa miaka 5. Unaweza sema kwamba mwaka huu kina mama wameweza kutambuliwa tofauti na ambavyo imekuwa kwenye chaguzi zingine?
Kwanza ni kusema asanti kwa KTN News. Mumekubali kupatia wanawake coverage na mumepromote gender ya mwanamke mpaka kwa studio zenu, na mmefanya gender mainstreaming kwa coverage mpaka ya Standard Nation kwa wanawake. Mimi ni shahidi kwa sababu KTN wameniinua na KTN wameinua wanawake wengi na kuwapatia visibility. Kwa swali lako umeniuliza kama we see ourselves advantage compared na mahali tulikuwa. Ni ukweli tuko, kwa sababu ukizungiangalia mirengo zote za kisiasa, Azimio na sisi Kenya Kwanza, hakuna yule azungumzi maneno ya mwanamke, mwanamke kijana, mwanamke mlemavu na wamama wenzetu. Na kwa hivyo siku ya leo tuko na conversation ya kuanzia mtoto wetu wa kike kule mwenye ako below 18 kufika 18 years kwenda mpaka yule ya juza. Ni njia gani ambao wanaweza kutransform economy na kuchangia kwa kulipa ushuru, kuchangia kwa uchumi na kuhakikisha kwamba sisi chini ya siasa au political environment hatujawekwa nyuma. Na kuwekwa nyuma ni kumaanisha nini? Mwanamke yeye ako na kura yake na sisi ndio wengi, lakini inakaa kana kwamba tunahitaji mwanamke atutetee. Sisi tunataka kukua kwa meza kabla tuende kwa uchaguzi, ndio tuweze kusikilizana na William Samoei Ruto na Kenya Kwanza jinsi wataweza kuinua dada katika taifa la Kenya. Ule mtoto ako high school, ule ako university, kuhakikisha kwamba wameweza kuaccess masomo, kuaccess soko, kuaccess kazi, kuaccess healthcare na kuhakikisha wale ambao wako middle class na wale wako professionals waweze kulindwa.
Manake utakuta mara mingi mwanamke kuweza kuingia katika viwanda zetu inakuwa ni kazi ngumu sana, na hakuna ile advantage mwanamke anaweza kuipata compared na mabwenyenye. Unajua mabwenyenye Kenya ni wanaume, sisi tunasema wanawake, mwanamke ni kibeti na maji, na hiyo ndio imetuleta hapa.
Naam.
Tunataka William Ruto atusikie.
Naam, kwa sekunde 30 naambiwa kwamba muda umeweza unatamatika. Sekunde 30, wale wapinzani wanasema labda naibu rais amechukua hatua hii baada ya kuona kwamba upande wa upinzani wameweza kumchukua Martha Karua kama mwaniaji ama mgombea mwenza. Kwa hivyo anajaribu kuhakikisha kwamba ameweza kuwavutia kina mama kwa sababu labda walikuwa wamevutia upande mwingine.
Sidhani, kwa sababu William Ruto ametembea safari na wanawake na si kuwa kulikuwa na kukosekana kwa mwanamke. Hata mimi kitu Waruguru ningejitokeza na tuseme Waruguru tosha na masingore wote na vijana tuamke na tuendelee. Ile iko ni conversation that is comprehensive, isiyo ya hapa tu juu ya optics, lakini conversation kuanzia kule kwa grassroots mashinani kwenda mpaka juu. Tunataka kuanzia hapa chini kwenda mpaka juu.
Naam, asante sana mheshimiwa, bila shaka nakutakia kila laheri napoungana pale kwa kina mama hapo wakiweza kutoa heko ama kumshabikia mheshimiwa.
Asante.
Leo ni siku ya kina mama bila shaka. Acha nirejeshe kwako Suleiman. Takuwa nikikupa taarifa jinsi hali itakavyokuwa hapa katika mkutano huu wa kina mama.
Kariuki huyo akijipata katikati ya kina mama na vifijo na nderemo zikimzidi hali.